Na mtazamaji, ni wasaa kuangaza yale ambayo umejiri kwa upande wa habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe, karibu na tuanze kuangaza kwa habari za michezo kitaifa. Kikosi cha timu ya wanawake Tanzania Twiga Stars kimeendelea na maandalizi kabambe kujiandaa na michuano ya WAFCON iliyotarajiwa kuanza kutimua vumbi Machi 17 huko nchini Morocco. Akizungumza kambini nchini Misri katika mji wa Ismailia, kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime amesema maandalizi yanakwenda vizuri huku wakiwa na imani kubwa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo. Aidha, amewataka wadau wa soka na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuiunga mkono timu hiyo, akibainisha kuwa maandalizi mazuri na ushirikiano wa karibu vitasaidia Twiga Stars kufikia malengo yao katika mashindano hayo makubwa barani Afrika.
Tumekuwa kambini kwa takriban wiki 2. Tumeanza Dar es Salaam siku chache pale na tumehamia hapa Ismailia. Kikubwa ni kwamba cha kwanza tumejaribu kutafuta mazingira ambayo yatakuwa rafiki na mashindano, kwa maana ni ukanda huu ambao mashindano yatafanyika, lakini jingine kupata ule utulivu ambao tunaona kwamba utaweza kuwafanya wachezaji wetu wafanye kazi katika hali ya utulivu mkubwa. Matayarisho yanakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo tumeanza Dar es Salaam tunaendelea hapa. Wachezaji wanaendelea vizuri kwa maelekezo ambayo tunawapa. Kipindi hichi ambacho tupo sasa ni kipindi ambacho tunajaribu kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji wetu kuelekea mashindano. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri. Tuna takriban siku 4 tangu tumefika hapa Egypt na mazoezi yanakwenda vizuri. Hakuna mchezaji ambaye ana shida kubwa ambayo imemfanya asifanye mazoezi. Takriban wote wako vizuri na ni matumaini yangu kabisa kuelekea ambapo tunakwenda kumaliza wiki yetu ya kwanza hapa Egypt, kila kitu kitakwenda vizuri. Improvement ni kubwa tofauti na siku ya kwanza tumefika hapa kumekuwa na baridi tofauti na nyumbani, lakini siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuzoea hiyo hali ya hewa, na kama ambavyo nilikwambia tutakuwepo hapa kwa siku kadhaa, almost karibu siku 10 na kabla ya kuhamia kwenye shindano dogo ile ambalo litafanyika pale Dubai. Kwa hiyo kufikia sasa haionekani kama ni shida kubwa kwa upande wa hali ya hewa, wameanza kuizoea na wanafanya vizuri kwa kweli.
Uongozi wa Simba kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amethibitisha kuwa klabu hiyo imeiandikia barua rasmi bodi ya ligi TPLB ili kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hatua hii inakuja wakati kukiwa na sintofahamu kuhusu namna taarifa za kuhamishwa kwa mchezo huo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda Amani Complex zilizovuja kupitia upande wa mpinzani kabla ya bodi ya ligi kutoa tamko rasmi.
Kwa hiyo tumeandika barua ya kutaka kupata ufafanuzi juu ya baadhi ya mambo kuelekea katika mchezo wetu wa dabi tarehe 1 ya mwezi wa 3, na hatungependa kuyaanika wazi ama kusema wazi ni mambo gani ambayo tunahitaji kupatiwa ufafanuzi, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kuepusha taharuki. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inabeba hatma ya vitu vingi. Tuogopi popote, lakini tunataka tupate uhalali wa kisheria, uhalali wa kikanuni juu ya maamuzi haya. Na changamoto kubwa ambayo imejitokeza ni kuona taarifa ya mabadiliko ya uwanja inatolewa kwanza na klabu husika badala ya mamlaka husika. Tunachofahamu sisi utaratibu ulivyo ni kwamba mabadiliko ya uwanja, mabadiliko ya muda wa mchezo, mabadiliko ya ratiba yanatolewa kwanza na mamlaka husika kwa maana ya bodi ya ligi.
Na kwingineko, uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA umeeleza kujivunia maendeleo mbalimbali ya kukuza na kucheza mchezo wa soka, jambo ambalo limeendelea kukifanya kuwa chama cha mfano hapa nchini. Taarifa zaidi tuungane na Kenny Malila.
Akizungumza na kamera ya Channel 10 Michezo, katibu mkuu wa DRFA Saidi Kipokuswa Wakati wa mahojiano maalum ameeleza namna wanavyojivunia mafanikio yao, huku akiwataka wadau kuwaunga mkono katika mashindano ya vijana na wanawake yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni na kuvitakia maandalizi mema vilabu wawakilishi wa mkoa katika ligi ya mabingwa wa mikoa.
Tupo katika kuanzisha mashindano ya vijana ambayo tunaweza yakafanyika on March, kipindi kile cha midterm watakapofunga shule watoto, tunataka tuanzishe mashindano ya under 13. Nakaribisha wadau tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti yaweze kuja kusponsor mashindano haya ya vijana, kwa sababu tunajua kuna development support imekuwa iko chini sana. Kwa hiyo tunaomba wadau waje kusupport. Pia tunakaribia kuyaendea mashindano ya under 17 pia. Mwezi huo unaokuja pia tutakuwa tuna mashindano ya ligi kuu ya wanawake ya mkoa. Tutaanza ligi kuu ya wanawake ya mkoa. It sounds same pia tunakaribisha makampuni hayo, taasisi, wadau waweze kutusaidia kutushika mkono. Pia zile timu zetu ambazo zime qualify kwenda kushiriki ligi ya mabingwa wa mikoa pia zipo katika maandalizi mazuri. Sasa hivi tupo katika hatua ya usajili. Timu zote zinafanya usajili kuelekea mashindano haya. Kwa hiyo tupo katika njia ambayo njia nzuri, tunajitahidi. Inshallah Mungu atajalia huko mbeleni kila kitu kitakuwa sawa.
Toka jijini Dar es Salaam, Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Naam, asante Kenny Malila kwa taarifa hiyo. Kwingineko, chama cha soka wilaya Nzega Nzedifa kimeagiza timu zote za mpira wa miguu zilizopo wilayani Nzega kuhakikisha zinasajiliwa BMT na kujiunga rasmi na chama hicho ili ziweze kushiriki mashindano ya ndani na nje ya wilaya. Akizungumza kwa niaba ya chama hicho, afisa habari wa chama cha soka wilaya ya Nzega Happiness Suleiman amesema kuwa timu zote zinatakiwa kuwasilisha katiba ya timu, barua ya maombi ya wanachama, muhtasari wa uchaguzi wa viongozi pamoja na nakala ya cheti cha usajili wa BMT kwa timu ambazo tayari zimesajiliwa.
Chama kinawaelekeza wadau wote wenye timu za mpira wa miguu aidha ziwe zimesajiliwa BMT ama bado hazijasajiliwa, ili kuendelea kujihusisha na mpira wa miguu sharti zitambuliwe na Nzedifa. Lakini pia ili kuwa mwanachama wa Nzedifa, timu ziwasilishe nyaraka zifuatazo kwa katibu wa Nzedifa: katiba ya timu, barua ya kuomba uanachama, mhitasari wa uchaguzi wa viongozi pamoja na faili liwe juu liandikwe jina la timu. Timu ambayo haitatekeleza agizo hilo basi haitapata fursa za kushiriki mchezo huu ndani na nje ya Nzega. Hili ni agizo la kikatiba. Timu zitakazojisajili Nzedifa ila zikawa na usajili BMT zitapata fursa zote zitakazopatikana ikiwemo kutambuliwa kama mwanachama wa Nzedifa. Timu zitakazojisajili Nzedifa ila zikawa hazina usajili BMT zitapata fursa za kushiriki ligi za wadau tu kama vile ndondo. Lakini pia ikumbukwe na fursa hii ya usajili ambayo imetolewa, mwisho wake utakuwa ni mwezi wa 4 ambapo.
Naam, taarifa hiyo kutoka wilayani Nzega inaweka utuo kwa habari za michezo kitaifa na kutupa tiketi kwenda kuangaza yale ambayo yamejiri kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Kocha wa klabu ya Chelsea ya nchini Uingereza, Liam Rosenior, ameweka wazi kuwa mchezaji yoyote atakayepatikana na hatia ya ubaguzi wa rangi hapaswi kuruhusiwa kucheza soka. Rosenior alisisitiza kuwa ubaguzi wa rangi ni jambo lisilokubalika mchezoni, si tu kwenye soka bali pia katika jamii kwa ujumla. Ikiwa mchezaji, kocha au meneja atapatikana na hatia ya ubaguzi wa rangi, hapaswi kuwa sehemu ya mchezo huu tena, Rosenior alisisitiza kwa nguvu. Kauli hii inakuja katika muktadha wa mjadala unaoendelea kuhusu tuhuma za ubaguzi wa rangi dhidi ya mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya klabu ya Benfica ya Ureno, ambao kwa sasa bado unachunguzwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Rosenior ameweka wazi kuwa soka halina nafasi kwa mtu yeyote anayehusiana na vitendo vya ubaguzi wa rangi na kwamba hatua kali zinapaswa kuchukuliwa kwa wale watakaothibitishwa kuhusika. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, atarudi hapa Juma Mohamed kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.